Siku ya jana Harmonize Konde Boy Mjeshi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, ukipita kule mpaka sasa hivi kama video hii haijatoka basi utaikuta, aliposti video akiwa na Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, Sharuku Khan wa Tanzania. Wapo studio wanatengeneza ngoma. Wako studio wanatengeneza ngoma. Can you imagine ngoma itakayotoka hapo? Itakuwaje? Nadhani itakuwa bonge moja la ngoma kwa sababu hawa watu ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. So hii ni video ambayo Harmonize aliweza kuposti akiwa na Mbosso studio, na kiukweli watu wamefurahi, watu wanasubiria hiyo ngoma kwa hamu.
Ndio hii pana. Alafu nyama ufizi ndio inaoshikilia.
Ah, kwako unamaanisha kwamba
Shikilia gego.
Kama huyu hapa anasema hata angeingia leba hatungeshtuka sisi. Huyu anasema kwamba mtasikia tu. Tunamjua vizuri nyie Bongo mnaongeaga tu. Kwamba mtasikia tu, tunawajua vizuri nyie wa Bongo mnaongeaga tu. Ana maana gani? By the way, labda anamkana huyu aliyesema kwamba hata angeingia leba tusingeshtuka sisi. So hapa anasema wabongo waga mnaongea tu bwana, na sio watu wa vitendo. Huyu anasema samahani, nilikuwa naomba kuuliza kwani hawa ni wapishi? Huyu anasema ni wapishi wa Clement Mwandambo. Huyu anasema kwamba hapo kwa Harmonize jamani, mtanisamee ndugu zangu, hiti inakuja hapo ni hatari. Hiti inayokuja hapo ni hatari. Huyu anasema jishikilia hata kidogo, unavomfikiria wewe na yeye angekufikiria hata kidogo. Please msio wajinga namna hiyo. Msanii bila mashabiki hakuna msanii brother. Hebu kwamba hebu kaa kimya. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, akina nani jamani hawa, mimi nimeshawasahau kabisa. Huyu anasema kwamba anasemaje, anasema jamani tunasubiria kwa hamu kolabo, na wasubiri jamani, nasubiri jamani hiyo nyimbo kwa hamu kweli kweli. Huyu anasema kwamba nawashauri tu hiyo nyimbo watume kwenye group la familia na sio kwa sisi, maana hatutoipa support kabisa.